E bwana, habari yako popote pale ulipo, na leo nimekuletea kipindi ambacho kinahusu jinsi ya kuweza kuchagua currency pair zenye spread ndogo au spread nzuri kwenye JustMarket Forex Broker. Na huyu JustMarket ni broker ambaye mimi ninamtumia kuweza kufanya trading zangu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia link kwenye description then ukajoin, alafu ukisha join utakuwa upo kwenye timu yangu, then tutapiga kazi pamoja, na kama una changamoto yoyote pale unaweza ukanicheki WhatsApp nikaona namna gani ambavyo unaweza nikakusaidia. Sasa ukitaka kuweza kuchagua currency pair zenye spread nzuri kwenye JustMarket, unaweza ukaingia hapa Google then ukaandika JustMarket spread. Ukishaweza kuandika JustMarket spread, ukishaandika JustMarket spread utaona itafungua kama hivi, then utaweza kutafuta website hii JustMarket yenye title hii hapa, Forex Trading 60 plus currency pair tight spread and fast execution. Kwa hiyo utachagua heading hii hapa. Hapa kwenye heading ni rahisi kuweza kuzijua hizi spread ambazo huyu JustMarket anazo. Kumbuka spread ikiwa ndogo inakuwa ni vizuri zaidi na rahisi kuweza kutrade, na spread ikiwa ni kubwa inakuwa ni ngumu sana kuweza kutrade. Kwa hiyo hakikisha unachagua currency pair zenye currency pair au any financial instruments yenye spread ndogo, na hii spread ni gap kati ya bid na ask. Sasa baada ya kufungua hii post kwenye hii JustMarket, kumbuka lengo ni kuweza kujua currency pair zenye speed ndogo. Hapo nimekuandikia forex market spread and swap. Kwa hiyo unashuka hapa chini utaona nimekuandikia average spread. Ukiangalia hii average spread hapa nimekuwekea AUD USD. AUD USD ina spread ya 1.1 kwenye JustMarket, na hizi spread zinatofautiana broker hadi broker. Ukija Euro USD ina spread ya 1, ukija GBP USD ina speed ya 1.1, USD CAD ina speed ya 1.6, USD Swiss ina speed ya 1.3. Ukiangalia hii USD JPY na yenyewe ina speed ya 1.4. Sasa kwa upande wa hizi major, hizi ni major currency pair, tunaona zina speed nzuri. Kwa hiyo kama wewe una trade kwenye JustMarket unaweza ukachagua hizi pair ya Australian dollar dhidi ya US dollar, unaweza ukachagua euro dhidi ya US dollar, unaweza ukachagua pound dhidi ya dollar, unaweza ukachagua US dollar dhidi ya Swiss francs, alafu pia unaweza ukachagua hii US dollar dhidi ya Japanese yen. Hizi ndizo currency pair ambazo zina speed nzuri kwenye JustMarket. Ukija hapa ukiangalia in case ya hii minor pair, hii minor pair speed yake, hii minor currency pair ina hii speed ya 4.4, Australian dollar dhidi ya Canadian dollar ina 2.4, alafu Australian dollar dhidi ya Swiss francs ina 1.1, speed nzuri. Australian dollar dhidi ya Japanese yen ina 2.2, Australian dollar dhidi ya New Zealand dollar ina 2.6, na Canadian dollar dhidi ya Swiss francs ina 1.1, Canadian dollar dhidi ya Japanese yen ina 4, Swiss franc dhidi ya Japanese yen ina 3.1, Euro vis Australian dollar ina 4.4, 4.2. Kwa hiyo the way unaweza ukaona ni pia zipi ambazo zina speed nzuri, na nikushauri tu hizi, kwa mfano kama hii pound dhidi ya New Zealand dollar, ukiangalia speed ni kubwa, ni 7.1. Kwa hiyo kwa hii speed ni ngumu sana kuweza kutrade. Kwa hiyo chagua hizi pair zenye speed ndogo. Ukija kuangalia Hizi exotic ndo zina speed kubwa kweli kweli. Hii ina speed ya 10 24. Hii ina mpaka speed ya 241. Hii ina mpaka speed ya 356. Kwa hiyo hapa huwezi kutrade, gap tu linakuwa ni kubwa sana, kwa hiyo ni ngumu kuweza kutrade. Kwa hiyo trade hizi major currency pair. Hizi major currency pair zina volatility nzuri. Volatility ni speed ambayo soko inakwenda tembea. Kwa hizi watu wanazitrade sana kwa kiwango kikubwa, kwa hiyo hata kutembea kuweza kumove kutoka point A kwenda point B inakuwa ni rahisi, movement yake inakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo unaweza kutrade hizi major currency pair ndani ya JustMarket na kuweza kuangalia speed, andika JustMarket, alafu unaweza ukatafuta hiyo post ambayo nimekuonyesha hapo awali, ukaweza ukaziona hizi speed hizi hapa. Utatafuta post yenye title hii. Utatafuta post yenye title hii hapa. Forex trading 60 plus currency pair at speed fast execution. Unaweza kutafuta yenye title hii. Kwa mimi hapa sina la zaidi, ngoja nihitimishe zeni, tukutane katika video inayofuata.